Na mtazamaji, na kufuatia kukamilika kwa shughuli ya mchujo wa bunge la kaunti, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi aliteua rasmi maafisa wakuu wanane. Hata hivyo, alitoa onyo kwa viongozi waliochaguliwa hivi karibuni akisema kuwa utawala wake hautaendeleza rushwa au uzembe. Gavana Wamatangi ambaye alikuwepo, maafisa wakuu hao waliripotiwa ama walipotia saini barua zao za kukubalika kunradhi, aliwataka maafisa hao wapya kuzingatia kanuni za utawala wake ambazo ni pamoja na uaminifu, kujitolea na udhabiti, huku akitaja uteuzi wa maafisa wakuu kama sehemu ya upangaji upya wa serikali anayoendelea kuiongoza.
Expenditure is no longer part of our vocabulary here. Unnecessary trips outside the country, within the country, to meetings of departments outside the county, we do them here internally. We vet strictly who are beneficiaries of some of the resources that we have here. We ensure that if it is our officers here, nobody is getting paid what they're not supposed to get paid. But that's not the only thing. Even in terms of use of our equipment, we ensure if it is our vehicles, our fuel now, we have input a proper fuel monitoring system to ensure that the fuel that is consumed by our vehicles is put right use.
Vetting process has prepared me for bigger things ahead and greater challenges, because if I was able to overcome that in the assembly and I was able to satisfactorily answer their questions and whatever was posed to me, the challenges they put ahead to me, and they felt satisfied, and I'm now confident that they have confidence in me, and I'll build upon that confidence to give good services to the people of Kiambu and Kenya at large.
Ya sheria, manake sheria iko wazi ya kwamba chief officer ambaye amepewa kazi hana ile tunasema time frame ya kuondoka. Kwa hivyo anaweza kuendelea. Yule ambaye anakuanga na time frame ni CEC, lakini for chief officer huyo hakuangi na wakati ambao umetengwa ya kusema ya kwamba huu mwaka ama hii siku ikifika atawacha kazi. Kwa hivyo hakukuwa na pengo, sisi tunafanya kazi chini ya sheria.
Na wafanyabiashara wa nyama eneo la Ndeiya sasa